A nice one. Here is a church someone speaking with a very coarse voice. Hi, Jesus, help us. And why was this live video refusing to record in church, and it is now recording outside? We will check into that matter. We will check in that matter. Now, we are approaching the church here.
Karibu sana. Basi karibu sana usiku wa leo. Mungu akubariki. Mungu akubariki popote unaponitazama ukiwa, na kukaribisha katika ibada ya usiku wa leo. Mungu wetu akubariki. Mungu wetu akutie nguvu, akuwezeshe. Karibu sana. Kama ni mara yako ya kwanza, karibu sana, karibu sana. Jisikie uko mahali panapofaa, jihisi uko mahali panapofaa kabisa, na Mungu atakubariki. Kwa hiyo nasema Mungu akubariki unaonifuatilia, na neema ya Kristo ikutoshe. Ninataka niweze kuomba ili niweze kuanza somo la usiku wa leo bila kupoteza muda. Pasipo kupoteza muda, nataka niweze kuomba ili nikaweze kuanza somo la usiku wa leo. Kwa hiyo kama unanipata vizuri, sauti iko sawa, picha iko clear, tafadhali naomba unijulishe, naomba unieleze, na Mungu wetu atakubariki. Kama picha iko sawa, wanipata vizuri, naomba unieleze na Mungu atakubariki. Mungu atakubariki sana. Mungu atakuinua katika jina la Kristo Yesu wa Nazareti. Amen, amen. Usiku wa leo ni usiku wa baraka, ni usiku naamini Mungu ataenda kusema nawe, atakubariki, atazungumza nawe kwa njia ya kipekee sana. Haleluya! Wala sina wasiwasi, najua Yesu anaenda kutenda mema. Baba uishie milele, ninakubariki, ninakupa utukufu, ninakupa na sifa, ninakupa adhama zote, ninakuheshimu Bwana, nanyenyekea mbele zako nikisema hakika wewe ni Mungu unayestahili heshima, unastahili sifa. Wakati mwingine Bwana, tunapoanza ibada hii, tunaomba ukazungumze nasi, ukanene nasi. Asante Mfalme kwa kile unachotenda, katika jina la Kristo Yesu nimeomba na kuamini, amen. Basi karibu tena. Mungu wetu akubariki, Mungu wetu akutendee mema. Okay, haleluya. Basi usiku wa leo, kwa msaada wa Mungu, nataka nifundishe aina tatu ya ndoto ambao kama umeota ndoto hizi ama ulishawahi kuziota, Mungu ananena nawe na anakupa ujumbe, anakueleza kila changamoto, matatizo, vita unazopitia wakati huo inaenda kukoma, inafika mwisho katika maisha yako. Labda kuna mambo unayapitia, kuna changamoto unapitia, kuna hali unayopitia ambaye hairidhishi. Sasa unapokuwa umeota ndoto hizi, ni ujumbe unapewa ya kwamba hali hiyo unayopitia inaenda kufika mwisho, inaenda kufika mwisho. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ninajua hamna mtu anayependa kukaa kwenye matatizo. Hamna mtu anapenda kukaa kwenye matatizo. Hamna mtu anapenda kuwa katika hali ngumu. Lakini sasa unapokuwa umeota hizi ndoto, zinakuonesha kuna kitu ambacho kinafika mwisho kwa maisha yako. Wakati ambao unakosa picha kamili ya kile ambacho kiko karibu kufanyika kwa maisha yako, wakati unapokosa picha kamili ya kile kizuri kinaenda kufanyika kwa maisha yako, basi utajikuta ukiwa uko chini ya uzito, chini ya uzito wa mambo magumu ambayo yako kinyume na unakoelekea. Wakati mwingine unapokosa picha kamili ya kile kiko karibu kufanyika kwa maisha yako kizuri, basi utajikuta chini ya oppression, utajipata chini ya ugumu ama uzito wa ambao itakuwa ni kinyume na kile ambacho kinaenda kufanyika kwa maisha yako. Sijui kama tuko pamoja. Na hii pia inaweza ikafanya maisha yako ukawa depressed unapokosa kuelewa kile ambacho kiko karibu kufanyika kwa maisha yako, inaweza ikakupea depression. Inaweza ikakupa depression maishani. Sasa kama mwana wa Mungu, wakati unapopitia mambo magumu, kama mtoto wa Mungu unapopitia wakati mgumu maishani, Roho Mtakatifu ataanza kukuhudumia, ataanza kukufunulia na kukupea kile tunaita hope. Atakupa matumaini. Roho Mtakatifu atakupa matumaini ya kukuonesha kwamba usikate tamaa, kuna kitu kizuri kinafanyika. Kuna wakati ambapo unaweza ukapitia hali nzito maishani. Kama mwana wa Mungu, Roho Mtakatifu huwa yupo akutie moyo. Roho Mtakatifu ni mfariji, atakufariji, atakuzungumzia. Yaani hata kama hautasikia sauti yake, ila utahisi faraja ndani ya moyo wako, utahisi matumaini yapo.
Hali ni ngumu, vita ni kali, lakini ndani yako kuna hope. Unajua kwamba hata hili ninalopitia litafika mwisho. Unapokosa matumaini, basi inakuwa ni shida kubwa. Unaona, maana wa imani ni kuwa na uhakika kwa mambo unayoyatarajia. Unaona, yani unakuwa na ile confidence, eh? Unakuwa na ujasiri ya kwamba vitu hivi ninavyovitarajia nitavipata. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakusaidia, atakupa ile hope, atakupa ile assurance. Yaani unahisi ndani ya moyo wako, ndio napitia kipindi kigumu, ndio napitia hali ambayo sielewi, ila ndani ya moyo wangu nahisi kuna matumaini. Tumaini bado lipo, hope bado ipo, tumaini lipo, na ile tumaini ndiyo itakaye kusukuma kwa wepesi kuweza kufikia ushindi wako. Unapopoteza tumaini kwa kile unachopitia, basi unapoteza roadmap, unapoteza map, unapoteza mwelekeo, unapoteza direction ya maisha yako. Anytime unapitia hali ngumu maishani na ukakuta kwamba hauna tumaini, hauna hope tena, maana kitu shetani hupigana nayo sana kwa maisha yako, huwa anapigana na kuondoa tumaini. Unakosa tumaini. Biblia inasema wanayemtumainia Bwana ni kama mlima Zayuni. Kwa hiyo anapofaulu kuondoa that hope, basi utaishi hopeless life, maisha yasiyo na matumaini, na utakuwa tu unaishi tu ukijua, "Ah, basi mimi nipo tu." Kuna mahali unafika unasema liwalo na liwe tu, lije tu, nishazoea. Yaani unaishi, baraka ipo, lakini ushapoteza tumaini kwamba utaweza pata hiyo baraka. Na kuombea usiku wa leo, usipoteze tumaini, usipoteze tumaini lako ndani ya Kristo, usipoteze tumaini lako ndani ya Mungu. Mwamini Mungu, mwamini Kristo ya kwamba anaweza kukuondoa katika hali ngumu. Na kueleza hivi usiku wa leo, haijalishi unapitia nini, haijalishi ni magumu gani unayapitia, nataka tumaini, uwe na tumaini ya kwamba hata hili linapita, hata hili linaweza ondoka, hata hili Mungu anaweza kutenda. Biblia inasema kwamba atukuzwe Kristo ama Mungu anaweza kufanya mambo makubwa kuliko yale tunayafikiria wala kuomba, kadiri ya uwezo inayofanya kazi ndani yetu. Wapendwa, tunaye Mungu, tunaye Mungu. Wapendwa, tuna Mungu aliye hai. Usipoteze hope, usipoteze tumaini kwa kile unapitia. Tuko na Mungu. Na nikwambie, Mungu hakukutoa umbali huu akufikisha hapo akuangamize. No, ana mpango mzuri na maisha yako. Yeremia anasema ninajua mawazo anayeniwazia Bwana, asema Bwana, sio mawazo mabaya, bali ni mawazo ya kutupea tumaini siku zetu za mwisho. Yaani mawazo ya Mungu ni mazuri, ni ya kukupea tumaini siku zako za mwisho. Kwa hiyo amini Mungu, hata kama hali iko namna gani, tumaini isipotee, tumaini isipotee. Nikuulize, wacha nilete hii kwenye wazo lako. Unataka kuniambia ya kwamba Mungu ameshindwa kwa maisha yako? Wataka kuniambia kwamba kile unachopitia sasa hivi ni nzito sana ama ni kubwa kuliko yale uliwahi yapitia kule nyuma na Mungu akakusaidia? Wakati mwingine vita unapitia, una habari ya kwamba sio wewe unapigana, ila Mungu anakupigania. Ikiwa tunaweza funguka macho tukaona mambo ambayo Mungu ametunusurisha nazo, basi tunaweza tukasongea karibu na Mungu zaidi ya vile tunavyodhania. Mungu ametupitisha mambo makubwa. Je, unajua leo hii walikupangia hata ajali ya barabarani, lakini uko hai. Je, wajua leo hii kuna watu walikaa vikao wakasema utaamka asubuhi utaona siku ya leo, uko hai. Je, unajua leo hii kuna watu walipanga ya kwamba huyo mwanao lazima ataumia, lazima atapata majeraha, lazima kwako kutakuwa na kilio, lakini kwako leo hii dakika hii mnacheka kwa nyumba.
Unajua, wakati mwingine hatujui mambo Mungu anatupigania behind the scene, hatuelewi. Nikwambie, mambo hayafanyiki tu kwa sababu yanafanyika, wala usidhani huko vile ulivyo tu kwa sababu ya kutaka kwako ama uwezo wako. No, ni kwa sababu ya Mungu, ni kwa sababu ya Mungu. Biblia inasema uhai wetu umefichwa ndani ya Kristo katika Mungu. Kwa hiyo kupatikana kwetu ni ngumu. Anayetaka kutunasa lazima apenye. Apenye Kristo ndiye aingie kwa Mungu. Nani anaweza? So ndoto hizi Roho Mtakatifu hutusaidia. Asante sana. Roho Mtakatifu anatusaidia. Roho Mtakatifu anatusaidia sana ili tusipoteze hope. Ndio maana Yesu akasema ajapo Roho Mtakatifu atawakumbusha yote niliyowafunza. Akasema ni mfariji, yuko nasi kutufariji. Sio mara moja napitia hali ngumu maishani, napitia vita kali katika ulimwengu wa rohoni. Wakati mwingine ninafika mahali nahisi kuchoka, nahisi siwezi songa. Lakini kipindi kama hicho, mara mingi Roho Mtakatifu hunikumbusha mambo fulani fulani, na ninapokumbuka mambo hayo ninapata nguvu, ninatiwa motisha ya kuwa na tumaini tena na kuweza kuinuka na kusonga. Elisha alifika mahali akaona, hapa sasa mimi ni kufa tu, sina haja ya kuishi tena, manabii wa Mungu wameuawa wote, imebaki mimi. Akiwa pale, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, wafanya nini hapa? Chini ya mti wa mretemu, wafanya nini hapa? Elija alitaka tu afe. Bwana akamwambia inuka ule, bado una mwendo mrefu wa kwenda, bado una mwendo. Hata wakati alisikia ame give up, bado Mungu alijitokeza. Sijui naongea na nani usiku wa leo. Kuna watu nahisi kukata tamaa. Naomba Roho Mtakatifu akutie faraja, Roho Mtakatifu akusaidie. Kwa hiyo ndoto ya kwanza, unapoota ndoto hii inakuonesha kwamba tatizo unalopitia linafika mwisho, hali ambayo unapitia inafika mwisho, shida ambayo unapitia unazungumziwa ya kwamba inafika mwisho. Kama umewahi ota ndoto hii, ndoto ya kwanza, unaona ukipaa, una fly, unapaa, uko juu ya miti, unaona uko juu zaidi ya miti, uko juu hewani unapaa, lakini uko mbali, uko juu ya mti, uko hewani juu ya mti, ama uko juu ya msitu unapaa, but unaona chini ni msitu, unaona miti, but uko juu unaona unapaa. Sikiza, inakuonesha ushindi, inakuonesha ushindi. Ama unajiona kwamba unapaa juu ya watu sio wa juu. Hawa ni strange people, ni watu labda walikuwa na kukimbiza, watu walikuwa wanatafuta kukudhuru, kisha ghafla ukajiona unapaa juu yao, unaona uko juu. Unaona uko juu, ishara ya ushindi. Maana hawa watu walikuwa maadui, lakini unaona ukifanya nini? Unaona ukipaa, unaona unapaa juu yao, ama unaona unapaa juu ya mto, uko juu ya mto, Unapaa ukivuka mto, unaona unapita mto. Kama umewahi ota hii ndoto, either uko juu unaona miti na unasikia umetulia sawa, ama unaota ukiwa uko juu ya mto unaona ukipita, ama unaona kuna watu ambao walikuwa na kukimbiza kisha ukaona unapaa. Basi ndoto hii inakueleza ya kwamba usiogope, usiogope. Haijalishi ni mambo gani unayapitia, haijalishi watu wamekupangia nini, haijalishi ni nini ambao imekukumba. Ndoto hii inakuonesha ya kwamba utashinda kila vita mbele yako. Unaenda kushinda kila vita. Wacha nikusomea andiko hili, kitabu cha Zaburi 138.
Psalms 138, Zaburi 138 mstari wake wa 7 inasema hivi: nijapo kwenda kati ya shida, utaniuisha, utanyosha mkono juu ya hasira ya adui zangu, na mkono wako wa kuume utaniokoa. Bwana atanitimilizia mambo yangu. Bwana atanitimilizia mambo yangu, kumaanisha kuna mambo ambao hayaendi sawa. So Daudi anasema Bwana atanitimilizia mambo yangu. E Bwana, fadhili zako ni za milele, usiziache kazi za mikono yako. Kwa hiyo Daudi anatambua hapa, anamwambia Bwana, nijapo kwenda kati ya shida, kunazo shida ambazo unaweza kuwa unapitia. Daudi anasema utaniuisha, utaniuisha. Ina maana kuuishwa ni kule kuwa revived, eh? Mambo haikuenda sawa, ulikuwa maybe ni kama sasa unaisha, then all of a sudden unakuwa revived, unapata uhai tena. So Daudi anasema kwamba utaniuisha, utanyosha mkono juu ya hasira ya adui zangu. Kwa hiyo unapoona unapaa, Mungu anakupa ushindi. Hiyo ni ishara kwamba mkono wa Mungu uko juu yako, adui wako wataaibika. Na kwa mkono wako wa kuume utaniokoa. Bwana atanitimilizia mambo yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiota ndoto hiyo, hiyo ni ndoto ya kwanza inakuonesha ya kwamba Mungu anaenda kupa ushindi. Mwisho wa changamoto, matatizo, vita unayopitia imefika. Ndoto ya pili, ukiota hii, nakwambia kama umeota ndoto hii, anza kuomba sasa, mshukuru Mungu. Na kama utajikuta umeota ndoto hii, uko na sababu kubwa sana ya kumshukuru Mungu. Ukiota unavuka mto, unaogelea, ukivuka mto unaogelea, ukivuka bahari. Sio ile ya kucheza kwa mto, sio ile ya kucheza baharini, hapana. Hii ni ndoto unaona una swim, hata kama kulikuwa na tatizo, hata kama hali ilikuwa, unaona ni mafuriko, lakini unaona unaogelea, unaogelea mpaka mwisho ukatokea. Una sababu ya kushukuru Mungu. Una sababu kubwa sana ya kumshukuru Mungu. Isaya 43 inasemaje? Isaya 43 mstari wa 2 inasema hivi: upitapo kati ya maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto, okay, tuachie hapo kwenye mto. Amen. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe na katika mito haitakugharikisha. Kwa hiyo Mungu anakuambia upitapo kwenye maji mengi, ako pamoja nawe. Kwa hiyo kama unaota uko baharini, unaogelea, unaenda, all of a sudden ukajikuta ng'ambo ya pili, huwezi eleza vile ulivyojikuta ng'ambo ya pili. Mto ulikuwa umefurika, ukaona unaogelea, ukajikuta ng'ambo ya pili, labda ni watu walikuwa na kukimbiza, ama labda ni mnyama fulani, chochote kile ilikuwa inakimbizana, ukajiona kwenye mto, ama ukawa unataka kuvuka, baadaye na maji yamejaa, kisha ukaona umeogelea ukafaulu kufika ng'ambo ya pili. Ndugu mtazamaji, ninakutia moyo, shukuru Mungu kwa sababu unaenda kufaulu. Mwisho wa matatizo unayopitia imefika. Ndio maana Isaya anasema nipitapo, upitapo kwenye maji mengi, Bwana yu pamoja nawe. Ina maana hali unayopitia Mungu wako nawe. Mito ya maji haitakugharikisha kwa sababu Mungu wako nawe. Kwa hiyo ndoto hiyo inakuonesha unaenda kufanikiwa, unaenda kutoka ndani ya hiyo shida, unaenda kutoka ndani ya huo ugonjwa, unaondoka ndani ya madeni, Unaondoka ndani ya kudharauliwa. Nisikize, kama umeota hiyo ndoto na kwa mfano unapitia madeni, unapitia hali ngumu, kuna mambo unayoyapitia maishani, labda biashara haifanyi vizuri, na ukaota ndoto hii unaogelea na ukajikuta ng'ambo ile ya pili, basi ndoto hii inakuambia kwamba unaenda kufaulu, unatoka ndani ya ugumu, unaondoka ndani ya matatizo, unaondoka ndani ya hiyo dhiki, hiyo hali unayopitia. Hiyo ndoto inakuambia kwamba unaondoka, imefika mwisho, mwisho wa hilo tatizo imefika, na ni wakati wako wa kufurahia ushindi. Kama unaamini ungelisema amen. Amen. Haleluya. Unaona ukiogelea na unaogelea kwenye mto na baadaye unatokea. Mungu anakuambia utashinda, unaenda kushinda hali unayepitia, utashinda changamoto, mtihani iliyo mbele yako, unaenda kushinda. Na nisikize, nimesema kwamba sio tu kuogelea ile ya kucheza tu pale na unajiona umebaki kwenye maji. Naongea wewe kuogelea ukajikuta ng'ambo ya pili, sawa sawa. Basi ndoto ya tatu ni hii, ndoto ya tatu ni hii. Ukiota unapigana na mtu, unaota unapigana na mtu, unaota unapigana na mtu ama unapigana na watu, na ukaona kwa ndoto umefaulu kuwashinda, umewapiga. Aidha unaota mko kwenye ring kama mabondia, ama ni kutandikana, au watu wamekutokea ukawatandika na ukaona umewashinda. Sio kwamba wamekushinda, umewatandika, umewapiga vita hadi ukaona wameanguka ama wametoroka. Yaani kwa njia rahisi umepigana na watu kwenye ndoto na ukaona unawashinda. Basi ndoto hii inakuonesha ya kwamba unaenda kushinda, unaondoka kwenye tatizo ulio ndani yake. Sijui kama tuko pamoja. Na hiyo ndio sababu Mungu atatumia sura ya wanadamu, atatumia image ya watu, atatumia sura ya watu ambao aidha unawajua ama watu siowajua. Sasa unapoona hii inafanyika, Mungu anakudhihirishia kwamba unaenda kushinda. Anakuonyesha kwamba katika changamoto unayopitia basi unashinda, unaondoka katika hilo tatizo. Kwa hiyo jambo lingine pia unapaswa kujua kwamba Mungu anakuonesha labda kuna mambo ambayo hayaendi sawa, lakini ukaota unapigana na hawa watu na ukawashinda, basi anza kumshukuru Mungu, anza kumpa Mungu utukufu kwa sababu unashinda. Are we together? Tuko pamoja. Sasa ndoto zako, hizi ndoto zinakuonesha nini? Ndoto zako ni ya kukupea tumaini na kukufanya uweze kuwa na matumaini na maisha. Kuna watu ambao wamepoteza matumaini na maisha. Kwa hiyo ndoto hii ni ya kukupea matumaini na kukuwezesha kuendelea katika tumaini maishani. Basi kama umeota hizo ndoto, basi ongera sana, kwa sababu mambo unayoyapitia, changamoto yanafika mwisho. Amen. Unaota ukipaa, unaona unapaa, uko juu ya miti, yani uko mahali upo unaona miti ikiwa chini. Unaota ukipaa, lakini unapita juu ya bahari ama ziwa ama mto, lakini unasonga. Unaota unaona watu walikuwa na kukimbiza, all of a sudden ukapata uwezo wa kupaa. Hiyo ndoto ni nzuri, inakuonesha mwisho wa matatizo unayopitia imefika na utaondoka ndani ya hilo tatizo. Sijui kama tuko pamoja. Na pia nikasema kwamba ukiota unapigana na watu, unapoota unapigana na watu na ukaona unawashinda, inaonyesha kwamba mwisho wa matatizo unayopitia ama hali unayopitia changamoto imefika mwisho. Unapoota ukiogelea kwenye maji, kwenye mto ama ni kwa bahari, unaogelea na ukafaulu kutokea, basi ni ndoto inayokuonesha mwisho wa matatizo unayopitia imefika mwisho. Unaenda kuondoka kwenye hilo tatizo, na Mungu anasema hata unapopita kwenye maji mengi, yeye atakuwa pamoja nawe.
Haleluya. Basi Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki. Nafikiria umesaidika, nafikiria umeelewa kuna jambo ambalo umeweza kujifunza leo hii. Hizo ndoto ni nyingi, lakini nimekupa tu ndoto tatu, nimekupa ndoto tatu ya kukusaidia kwa haraka tu. Wacha nitafsiri ndoto ya watu watatu tu, wanne, alafu niweze kukuacha, niweze kupumzika na kutulia. Belvin nasema, Pastor, I request prayers. Sijui why I do fight with people every night. Sasa kama unapigana na watu, nimeongea hiyo ya tatu, ni number 3, na ni Belvin. Kama umeota unapigana na watu vile unasema na ukawashinda, kuna shida inafika mwisho. So sijaelewa, hujanieleza umepigana na wao, walikushinda ama uliwashinda? What happened? Ningetamani kupata hiyo, lakini kama uliwashinda hata usiandike. Shukuru Mungu kwa sababu kuna shida unapitia already umeshinda. Amen. Unaweza ukalike video ya watu wote mko hapo live 40 something, unaweza ukalike hii video na utabarikiwa. Haleluya. Alafu Rachel, Pastor, niliulizwa kwa ndoto ati mtoto wangu yuko darasa la, wacha niamini ulikuwa unataka kuna darasa la ngapi? Nafikiria ndio ulitaka kusema. Nikamjibu ya darasa ya pili. Akanishika mkono na akaniambia, amka, kazi zako za kufanya, kazi za nyumba zimeisha, but sikuamka, usingizi ukaisha hapo. Hii ni ndoto ambao unazungumziwa, unaonyeshwa ni wakati wa mabadiliko. Mabadiliko yanakuja kwa maisha yako, kuna shift, kuna shift, kuna mabadiliko, unaingia katika transition fulani ya mabadiliko, eh? Kuna mabadiliko yanaenda kuja, positive change inakuja. So anza kujiandaa, yawezekana hiyo kazi unafanya hutaifanya kwa muda mrefu, maana kuna mabadiliko yanakuja na unaweza ukapata kazi nyingine tofauti. Nilituma message WhatsApp. Mimi kitu nitakwambia Belvin, nina messages nyingi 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 nyingi, na sasa ninazitafsiri nikikaa chini nianze kutafsiri. Unaona, nimeweka hii hapa nyuma juu ya kuumwa na mgongo kwa sababu ya kwenda through. Maana unakuta naweza enda nasema wacha nipunguze hizi ndoto. Changamoto ninapitia ni hii. I wish mungelijua, mungelijua. Na kama ungelijua hiyo, wengi ninaona unanikumbusha, nimekutumia ndoto na hujajibu ndoto yangu. I wish ungejua, I wish ungejua kile ninapitia, kwa sababu ukitafsiria mtu ndoto apate tu umejibu ndoto yake, sasa ndiye anatuma kama kitu ingine, na anatarajia saizi wametuma wewe umjibu. Anasahau kuna watu hata wa mwezi uliopita, last month, sijajibu. Kuna wengine zao ni ya miezi 2 sijajibu. So inakuwa ni changamoto. Ninyi nikisha wajibu munaanza kufanya nini? Munaanza kuziandika, munaziandika. Sasa unakuta hata watu waliotuma kitambo wengine wana give up, wengine wanaona ni kama staki. Na ndio nilisema hivi, kuna watu niliwaambia mjoin group, niliwaambia mjoin group ya WhatsApp. Na kama una ndoto niandikie, kama wewe ni member wa hii channel, andika kwa WhatsApp page yetu, niandikie kwa WhatsApp page yetu ya tafsiri ya ndoto. Hapo nitakusaidia kwa haraka sana. Juu sasa watu ni wengi wanachukua namba kwa WhatsApp wanatuma ndoto. Sasa nikikwambia Belvin sijaona hiyo yako, unaweza ukashangaa, maana ni nyingi. Lakini ningetamani tuwe kama wewe unanifuatilia na uko kwa group, usiniandikie kwa inbox yangu, andika kwa inbox ya WhatsApp ya nani ya tafsiri ya ndoto. Ukiandika pale utanipea kazi rahisi na nitajua nina deal na nani. I think hapo umenielewa vizuri sana. Kwa hiyo ndoto ni nyingi, kuna watu za watu hata zimekaa miezi 2. Yaani kuna siku ninaamua wacha leo niende through nitafsiri hizi ndoto nimalize. Lakini sasa zile nadhani naona ninaelekea kumaliza, ushatafsiri ndio zinaingia kuingia kama maji. So inanipa kipindi kigumu ya kwanza kutafuta mpaka watu wa kitambo.
Na kuanza. Wengine wanaona ni kama nimekataa, lakini sio hivyo. Ila mimi ukiandika ndoto iache hapo tu. Changamoto ipo tu, nikijibu ndoto yako unanitumia sasa kwa wingi. Unasahau ya kwamba ungelikuwa unanifanyia favor, ukituma hivyo na uone nimekujibu, please hata ukae siku mbili bila kuniandikia, ili ni deal na hawa watu wengine, kwa sababu vile wewe unavyosikia sijajibu, just imagine kuna watu wameandika 2 months na sijaweza kuwafikia kwa sababu yako wewe. Na hiyo hata ndio sababu unaona hata hapa live saa ingine inanipa ugumu wa siku hizi kwenda through, kwa sababu una imagine hawa watu wote ninakaa chini ninaenda through, guess ile hali inapitia, mgongo unachoka, mgongo unachoka. So Belvin, kama umeona umepigana na wao, kama umewashinda, that's good. So sielewi, sijaelewa unamaanishaje, lakini kama umeota umewapiga, basi nimeshaelezea hiyo. Lakini kama walikushinda, basi hiyo ni tatizo ambayo tunahitaji kuombea, ambao ungenieleza sawa sawa. Alafu acha nitafute, natafuta. Okay, Rachel Mary pasa nili okay, hiyo ni shift, nimekwambia kuna mabadiliko yanakuja. Florence Ajero, aha, asante. Aha, alafu natafuta tu mtu ambaye ako na ndoto. Monica, asante Mungu kwa aha, motivation. Asante sana mtumishi, nimekuwa nagonjeka na fever, uchovu na headache, nikienda hospitali hizi dalili zinapotea. Hiyo ni demonic, ni mashambulizi hayo. Na kutoka leo ninanenea hiyo hali, uchawi wowote kwa maisha yako iondoke, ugonjwa usikusumbue tena. Pokea uzima na uhai wa Kristo kwa maisha yako kwa jina la Yesu Kristo, amen. Alafu Tekla na kuona karibu. Priscilla, asante. Nancy Kajuju, barikiwa. Selina Wamboi unasema ikifika saa 9 za usiku huwa nakosa usingizi na sio kwa ugonjwa wala ndoto mbaya, yaani bure tu. Ninaomba kutoka leo Mungu akupe ulinzi, Mungu akupe usingizi kama wa mtoto mdogo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen, amen. Alafu ya Silas Batano, we nitumie tu ujumbe kwa inbox kwa WhatsApp, nikipata umeniandikia nitakuadd kwa group yetu. Kwa hiyo hii itakuwa rahisi kutafsiri ndoto zako. Kwa hiyo fanya hivyo. Alafu Priscilla sema mimi niliota nilikuwa nafukuzwa na watu wamebeba mapanga na visu wakitaka kutuua, maana nilikuwa na babangu, nilipigana nao alafu nikawakatakata na hizo panga zao. Hiyo ni ishara ya ushindi kwa familia, na pia inaweza ikawa ni ishara ya ushindi kwa baba. Maybe wazazi wanapitia hali fulani na hawa ni maadui wa familia, so kuona umepigana na wao ni ushindi. Sijui mi nitawahi waambia nini mnielewe. Sasa Evelyn, kama nimepita ndoto yako huko juu, si niandikie chini. Sahii nikianza kwenda juu, nianze kurudi huku juu, just imagine hizi zote eh? Nianze kurudi huko juu, tayari nimepotea mahali nilikuwa. Haki mngeni understand, mngenisaidia.
Nitakuwa nimeshapotea mahali nilikuwa. So nina waste time, maana sasa ninaanza kutafuta tena pale nilikuwa, na nimerudia more than once. Ukiona nimeruka ndoto yako, hata usiniambie, iandike tena chini, ipina hapo chini, eh? Ukiandika hapo chini nitaipata, lakini ukisema nimeruka, nikianza tena kurudi juu kama sasa umeshafanya nimepotea, siko pale, sijui hata nilikuwa naongea na nani. Sasa inakuwa ni changamoto kwangu. So narudia, ukiona nimeruka ndoto yako, narudia hii, usiniambie, iandike hapo chini tena, iwe ni kama mpya. Wewe andika, hata ukitaka kuandika ndoto moja mara 10, ziandike tu, nitapata moja, na hiyo moja nikipata nimekujibu. Sasa tena inanipea muda mwingine nianze kutafuta nilikuwa niko wapi. Haki sio rahisi vile mnadhani, eh? Nilikuwa naongea na motivation. Motivation, Mungu akuponye na hiyo shida isiwahi kuwepo tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Alafu mimi mtumishi, okay, nimekuombea ugonjwa. Okay, unasema nimekuombea Selina Wamboi. Nora, nimeota na kula ndizi mbivu pia, na kanda ngano na msanii mkubwa, mara naandalia watoto chai nikiwa nimebeba mtoto mwingine mapajani, nikibeba kikombe nikawa naenda kutafuta chai maana iliisha. Nora, hii ni ndoto ambayo ni fumbo. It's a parable dream. Kuna fumbo ambayo iko kwenye ndoto yako. Tuanze na msanii yule. Yule ni msanii, maybe ni celeb. Ndiye afike pale amefika, amepitia mambo mengi maishani. Kuna mambo ambayo ameyapitia, sawa. Sasa wewe unaona ndizi mbivu, ndizi ni ishara ya baraka. Ukiona na ndizi ni baraka. Lakini sasa nataka pia uelewe, unaona unakanda ngano. Sasa kukanda ngano ni process. Kuna vitu utachanganya pale, unga utachanganya, inategemea nini unapika, utaweka mafuta, maji, warm, yani utaichanganya. Kwa hiyo ukiangalia tukio hilo la kuchanganya inagharimu mtu aliye na uvumilivu. Sasa Mungu anazungumza nawe kwa hii ndoto, unahitaji kuwa mvumilivu. Maana ukiwa mvumilivu unaweza ukafika mahali huyu msanii amefika. Maana naye msanii achipuki na siku moja, ni uvumilivu na kujitoa. Kwa hiyo ili utengeneze chapati, ukande unga wa chapati ama ya mandazi, inahitaji uvumilivu na wakati. Kwa hiyo Mungu anakuzungumzia, maybe kuna vitu unataka ifanyike kwa haraka. Mungu anakuambia it's a process. Kuwa na uvumilivu, kuwa na uvumilivu, na baraka iko. Ndizi ni baraka. Naye kuona hawa watoto ambao unaona wengine wamelala kwenye mapaja, ni ishara ya baraka. Watoto ni baraka, ila Mungu anakuzungumzia uwe na roho ya uvumilivu. Kubali process ambao Mungu anakupitisha kama unahitaji kufurahia baraka. Nashukuru Mungu juu ya ndoto unatufunza leo ya kuvuka mto, ndo niliota leo. Mungu akubariki na kuombea uone ukuu wa Mungu, tatizo unalopitia lifike mwisho, na najua utashuhudia. Rachel Mary anasema nimeota mimi na sister yangu zote tukiwa na mimba. Hapo tulikuwa tumesimama, palikuwa na mti uko na matunda madogo, nikawa na chuna na nikila, nikiangalia chini nikaona Hope na mtoto nikaona nini? Nikaona kope na mtoto wake, sijaelewa. Okay, but wewe na dadako mna ujauzito, familia yenu mnaenda kubarikiwa. Kuna kitu Mungu anaenda kufanya kwa maisha yenu ambao italeta baraka kwa familia. Sawa sawa. Hiyo ni ishara ya baraka. Naye kuona unachuna matunda unakula ni ishara ya baraka, unaenda kubarikiwa. Amen. Nilikuwa ninaomba nikamaliza, nikaona milango minne Imefungwa, imefungwa. Anytime unapoota milango imefungwa, inamaanisha kuna shida. Ukiona milango imefungwa, inamaanisha kuna shida kwa maisha yako. Kuna milango adui amekufungia. Lakini ukiona wewe unafunga milango, ni ishara ya ushindi. Lakini kwa hii kuna milango yako ya baraka minne imefungwa. Hii ni opportunity nne adui amefunga. Unahitaji kufanya kitu kwa maisha yako. Hizo ndoto zote unasema pasa naziota na zinajirudia. Nimekwambia ukiona ndoto ya kujirudia, Mungu anakusisitizia, tilia maanani, zingatia mambo ninakwambia. Kwa hiyo ukisoma kitabu cha Ayubu 33:14, Mungu nena mara ya kwanza japo kuwa mtu hajali, yani wengine kupuuza, ananena tena japo kuwa mtu hajali, Mungu anasubiri hadi anapoenda kulala. Kwa hiyo unapoona ndoto inayojirudia, Mungu anakwambia zingatia mambo ninakwambia. Sasa kama ndoto nimekufundisha na imekuwa ikijirudia, ni vile umekuwa uzingatii. Mungu anakwambia kwamba vita vinafika mwisho, unaenda kuondoka kwa hiyo hali. Na ngoja nikwambie, nimefundisha na umekuwa ukiziota, subiri utaanza, utakuja kuandika hapa ushuhuda ya kwamba kuna kitu ulikuwa unapitia na Mungu amekuondolea, Mungu akakubariki. Amen. Is okay. Anzi Zirani Pasa, niombe kila ninapojaribu relationship huwa ina fail. Please, naomba nipate ndoa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akupe ndoa. Roho yote inayoleta disappointment ninaivunja katika jina la Yesu. Mungu akupe the right person kwa jina la Yesu Kristo. Evelyn Achieng, naona ume delete your message. Aha, Belvin unasema nilituma message WhatsApp pastor. Okay. Mimi niliota na pasa wa kanisa yenye mam anaenda, nikaona ako na mtu kando kama mapacha na yeye. Sasa huyu pacha wake akawa ananikimbiza na ako na gari, nikaona na fly, but yule pasta alikuwa ameshikwa na watu. Siwezi nikasema, siwezi nikaguzia hiyo kuhusu mchungaji, no, siwezi guzia kwa sababu sielewi uhusiano wako na mchungaji, tafadhali, sielewi. Lakini kama ni ndoto imekuwa ikijirudia mara kadhaa, nimesema kunazo ndoto ambazo usikimbilie, but ndoto inapaswa kuwa inajirudia. Ukiona inajirudia mara mbili, mara tatu na hata zaidi, hapo unapaswa kutilia mkazo. Lakini sasa hii kuona mchungaji amesimama na pacha yake na mtu anafanana naye, sitaki kuongea kuhusu mchungaji ati unasema unaona anakukimbiza. Mapepo yanaweza kutumia sura ya mtu yeyote, yanaweza tumika sura, maybe ni mtu fulani anatumia sura ya mchungaji, maana labda moyo wako unamwamini mchungaji, maybe unamtrust yule mchungaji, but sasa adui anataka aharibu uhusiano wako na mchungaji. Kwa hiyo unahitaji kuwa makini sana, unahitaji kuwa makini sana. Ila sasa kuona yule pacha anakukimbiza, anakukimbiza, tuondoe mambo ya mchungaji hapo, unless Mungu athibitishe. Maana zingine shetani ni mjanja, usipokuwa mwangalifu atakuondoa chini ya neema ambayo ilikuwa inakusaidia. Lakini unapoona huyu ni mtu adui anakukimbiza kwa sura yake, unaona ni pacha, inamaanisha ndani ya huyu mtu ndani yake mawazo yake kwako sio mazuri, mawazo yake kwako sio nzuri kabisa. Sijui kama tuko pamoja. Alafu nasema kuna kitu hapo umetoka kusema kwa pio ndoto ukaona una fly. Sasa ile tendo la kufly ni ushindi, hiyo ni ushindi. Kwa hiyo Mungu amekupa ushindi juu ya hali fulani, juu ya adui fulani, lakini usiweke akili yako kuona ni mchungaji, ila ikijirudia mara nyingine ama Sio lazima uote hiyo ndoto, lakini unaweza ota na the same person mara kadhaa, na hiyo ndoto kawa unaona sio nzuri, basi hiyo kuna ujumbe ambao utakuwa unaambiwa pale. Alafu pia okay, nitakuja kufundisha hizi ndoto ambazo ukiziota zinaweza kukueleza mchungaji wako ni wa aina gani. Zipo ndoto ambazo mnaota kuhusu mchungaji. Okay, nikaota nimeagizwa sukari na dada yangu, nikaenda kuchukua kwa ndoto kwa mdogo wangu, nikawa nailamba, nilivua bra akaifua bila kuniambia, nikaondoka njiani, nikapoteza simu, nilitafuta nikaipata barabarani. Tendo la kupoteza simu ndio ulipata, but be careful, kuna kitu either uhusiano fulani iliwahi haribika, iliwahi potea ama iliwahi katika, inaweza ikarudi. Mungu anakuonesha kuna uhusiano inaweza rudi, labda ni kazi uliwahi poteza inaweza ikarudi, ama labda kuna marafiki walikuondokea wanaweza kurudi. Lakini sasa tendo la kuvua bra na sista yako anakufulia, hii ndoto inakuonyesha number one, dada yako anakuheshimu, ako so caring, anaenda anachukua mpaka nguo zako za ndani anakufulia. Ila Mungu anakuambia usiwe mtu careless, usiwe mtu ambaye anafanya vitu bila kujali. So be careful, usiwe unakwaza watu kwa vitu fulani ambao wewe unafanya saa zingine pasipo kuona ubaya. Jamani, nikimaliza, asante Paul. Sio rahisi Paul, hii sio rahisi. Faith unasema it is true, niliota tumepigana nikawashinda, na kutoka hiyo siku niliona Mungu hao nilipigana nao walifutwa nikabaki. Unaona, Faith ana confirm, niliwahi ota anapigana watu na kutoka aote hiyo ndoto, hawa watu walioota anapigana na walifutwa kazi, akabaki peke yake. Kwa hiyo ni ushindi. Amen, amen. Unasema Cecilia, niliota napigana na marafiki zangu wa kitambo nikiwa primary, then place tulikuwa tunapigana ni sekondari, nikampiga huyo msichana mpaka akaniogopa. Sasa hao wengine wakasema hawatanichokoza. Sasa kama ni watu mlisoma nao primary, unakuja kuwapiga high school, hii ni ishara kuonyesha kuna maroho ambayo imekuwa ikifuatilia maisha yako in every step una make in life. Kila hatua unayechukua maishani kuna vikwazo, kuna changamoto ambayo inakufata. Kwa hiyo Mungu anakuzungumzia kwa hii ndoto, unahitaji kuwa mwangalifu sana, na kama uliwashinda ni vizuri. Ile maroho ilipigana naye primary, yale maroho ambayo yamekufuata secondary umedeal nayo. Inamaanisha kuna vitu ambavyo vimekusumbua utotoni, utakuja kukabiliana nayo na kuyaweza katika utu uzima wako. Kwa hiyo ni ushindi kwako, hii ni ushindi kabisa. Amen. Walikuwa wanataka kuninyonga but I knelt down and prayed, na sikukuwa naongea after kusema Jesus, ndoto ikaisha. Walifanya nini? Walitaka kukunyonga, walikunyonga, uliona unanyongwa. Tendo la kumwita Yesu ni ishara ya ushindi. Jina hilo lina nguvu. Kwa hiyo kwa ndoto kama uliona umeita jina la Kristo, Belvin, ni ishara ya ushindi, ni ishara ya ushindi. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, usiwe na shaka. Hawa ni watu, ni nguvu za giza zinapanga kufrustrate maisha yako, lakini kwa jina la Kristo Yesu umewashinda tayari. Amen. Silas, sio kwamba ni kupe link ya maana hata ukiniitisha link saa hii inabidi nitoke hapa. Ngoja niangalie vile nitafanya ngoja nione.
But ni kazi nyingine. But ungeniandikia tu ujumbe kwa WhatsApp, ungeniandikia ujumbe kwa WhatsApp, ningekuadd kwa haraka sana. Ningekuadd kwa haraka sana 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 sana. Ningekuadd kwa haraka sana bila tatizo. Okay, wacha ni pin link. Aya, hapo chini nimepin link. Nimepin link ndio hiyo ya WhatsApp group yetu. Kwa hiyo unaweza ukaacha hapo, ndio hiyo link nimepin. Nafikiria umeiona sasa. Alafu wa mwisho, msalaba ya orange. Sijawahi ona kitu kama hiyo. Msalaba ya orange, how? I think ungenieleza ndoto yote vile uliota, itanisaidia kuelewa, maana sijaona msalaba ya orange. Inaweza ikawa pia uliwahi enda kwa cult, uliwahi jikuta umeingia kwa dini sio kuwa inaabudu Mungu kwa roho na kweli, na Mungu anataka kukudisconnect kutokana na hayo maroho. So kama ungenieleza in details ningefurahia. Amen. Bread of Life, niliota nikiwa nataka kuvuka maji ambayo yalikuwa machafu sana na nilishindwa. Nikashindwa, nikaona nikikwea mlima, nikashindwa, nikasaidiwa na marafiki, nikaona nikiwa na watu wanne, mwishowe wakanigeuka. Hiyo ni vita imekuzunguka kila mahali. Umeshindwa kuvuka mto, maji ni machafu, hayo ni majaribu, ni vita. Umeshindwa kukwea mlima, watu ambao walikuwa wanakusaidia wakaja kukugeuka. Hiyo ni ndoto ambayo inakuonyesha kuna vita, kuna hali inakuja mbele yako, hata marafiki, watu ulikuwa unategemea watakugeuka. Kwa hiyo, na inakupasa ushinde, ya kupasa uishinde. Amen. Uliota mtu anakwambia atahakikisha amenifilisisha ama amekufilisisha katika biashara. Tumia Isaiah 54 verse 17 unapoomba, Isaya 54:17, ya kwamba hamna silaha, ya kwamba kila silaha itakayeinuka kinyume naye katika hukumu, Isaya anasema nitaihukumu kuwa ni mkosa. I mean, kila ulimi itakayeinuka kunihukumu ama kukuhukumu, anasema nitaihukumu kuwa ni mkosa, na kila silaha itakayeinuliwa kinyume nami haitafanikiwa. Isaiah 54 verse 17, tumia hiyo ulaani kila ulimi inayekulaani. In fact, it's not just a dream. Inamaanisha kuna mtu anataka kuona umefilisika. So vunja maneno yale, kanusha yale maneno, na biashara yako itakuwa salama. Ukiona mtu mliyegombana mnaongea, nini maana yake? Mnaongea kwa uzuri ama kwa ubaya? Inamaanisha kama ni kwa uzuri, inamaanisha kuna amani. Maandiko yanasema na njia za mtu ikimpendeza Mungu atampatanisha na adui zake. So hii inaweza ikawa ni Mungu anakuonyesha kuna mtu mliwahi kosana ama mlikosanishwa.
Mungu anaona, anakuonyesha kwamba atarudisha amani kati yenu. Amen. Nimempiga mtu kichwa akabondeka, akakiri nimemshinda. Nikaanza kumuonea huruma tena. Nimeamka nikijilaumu kwa nini sijaua. Mungu akusaidie. Ni ishara ya ushindi. Ni ishara ya ushindi. Angalia link, ndio hiyo ulikuwa unaulizia link, ndio hiyo nimeweka link ya WhatsApp hapo chini. Chini ya Helen. Dadi, niliota niko junction, dada fulani akaanguka kutoka kwa pikipiki, alikuwa amevalia nguo ya green ina glitters, imefunika miguu, anakaa nyoka. Watu walitoroka. Baadaye nilijikuta nina Biblia huku nikiomba. Just be careful. Mungu anakuzungumzia, sio kila mtu karibu na wewe ni rafiki, wengine ni nyoka, wengine ni nyoka. But kuna kitu kitafanyika, Mungu atakuseparate na watu fulani ambao wako na roho ya nyoka, wanatafuta kukumaliza maishani. Olga Shalom mtumishi, nimeota na mtoto mdogo tukila maembe, basi baadaye tukaanza kutembea mbele, tukapatana na ng'ombe wengi wenye afya, na yule mtoto akaniambia ni mbebe kwamba anaogopa ng'ombe, basi tukapita. Mmepata ng'ombe wana afya, mkapita. Hii ni ishara ya wealth. Mungu analeta wealth, mali, utajiri kwa maisha yako. Maana ng'ombe wako wana shida, wana afya. Hii ni mali, utafaulu kwa maisha. Kula maembe, kula maembe nimeguzia, ama ukiota na maembe inamaanisha ni umepata idhini ya kupita, ndio maana ulipita. Ukisoma kwa Kiingereza, ukiangalia maana ya maembe na Kiingereza inamaanisha okay, ni man, okay, mango, mango. So ukichukua ile maneno MAN inamaanisha man, then GO go inamaanisha kwamba mtu ni kwamba mtu nenda, mtu nenda. So ni access umeipata. Kwa hiyo umepata access. Kuna kitu ambacho ama kuna mahali ulishindwa kupita, but sasa ulipoona unakula maembe umepata access. Mungu anakuambia sasa ni wakati wa ku move on, wakati wa kusonga, kuna ushindi. Kuota unaokota pesa ni ishara ya financial freedom. Mungu analeta uhuru wa pesa. Mungu anarudisha fedha katika maisha yako. Kuota na chui anatafuta kukumeza ni adui, ni adui. Inamaanisha kuna adui karibu nawe ambaye ana uchungu na jinsi unavyoendelea, anatafuta kukumaliza. Na sasa ana rangi ya, unasema chui ana rangi ya blue, so just be careful. Huyu ni mtu ako close na wewe. Niliota ninafukuza paka mpaka kwa adui wangu. Huyo paka ni jini, ulimrudisha kwa mwenyewe. Hiyo ni ile tunaita back to the sender. Huo ni ushindi. Lucia, mchungaji, nimeota kuna mtu akiniambia najivunia nini mimi nina, nikamwonyesha mkono wangu akawa anauangalia sana, nikautoa haraka maana aliuangalia sana. The reason why anaangalia mkono, mkono ndio unayefanya kazi, but unahitaji kukataa matamko yake. Kataa matamko yake, anatafuta kushambulia. Na Mungu anakuonyesha kwamba anatafuta kuharibu kazi ya mikono yako. Sawa sawa. Unasema najipata naendesha ndege juu ya ghorofa, wakatokea waandishi wa habari wananipiga picha. Hiyo ni huduma ya juu sana. Mungu anakuinua kiwango kingine, unainuliwa kimataifa. Hii ni ishara ya kiwango cha juu unaenda. Mungu anakupeleka level nyingine. Hii either katika biashara, taja, unaenda kufanikiwa. Haleluya. Basi wapendwa, Mungu awabariki, awatendee mema usiku wa leo. Ningeomba ulike tu video hii, nipe kidole. Kama ni mara yako ya kwanza, just subscribe.
Watu ni wengi, kama vile nimekuwa nikisema, ninaona watu kama mwezi usiku 28 nimefikia watu 33,000, 33,000. Kwa hiyo watu hawa 33,000, watu 30,000, ukiweza kusubscribe tutakuwa mbali, tutakuwa mbali. Kwa hiyo subscribe, wacha tu kutazama, pia support kipindi hii kwa kusubscribe channel hii, na Mungu atakubariki, atakubariki. Kwa hiyo Mungu akubariki. Tukutane kesho, tukutane kesho asubuhi. Kesho ni holiday, kesho ni holiday, kesho ni holiday Kenya. Kenyatta Day ni holiday, lakini nitajaribu tu kama ninaweza kuja live, nitajua tu, nitajua tu. We nitegee tu, but Mungu akubariki. Na wale ambao walikuwa wananunua viti, endelea kununua viti na Mungu atakubariki. Tunahitaji viti 100 kanisani, viti 100, tunaongezea viti 100. Kwa hiyo kama Mungu anakubariki, nunua kiti kimoja, 200, 10, unaweza ukanunua viti zote Mungu akiwa amekujalia. Kutoa sio utajiri, kutoa ni moyo, na kutoa ni ishara ya kuonesha unamtii Mungu. Basi barikiwe sana. Baba, asante kwa kila mmoja ambaye amenifuatilia. Natangaza baraka kwa maisha yake, ukawabariki, ukawainue. Hata wale watakayetazama mafundisho haya baada ya sasa tunapotoka live, naomba utawabariki na wao pia maisha yao itafunguka. Wagonjwa ukawaponye, wanahitaji faraja wape faraja. Nimewabariki usiku wa leo kwa jina la Kristo Yesu nimeomba, amen. Basi barikiwe sana hadi kipindi kijacho. Usisahau kwamba Yesu bado yupo. Shalom.